Sasa tuanze moja kwa moja na viwanja ambavyo vimefungiwa kukosa hadhi ya kushiriki ama kutumika katika ligi kuu Tanzania bara. Katika viwanja hivyo kipo pia CCM Liti ambacho mara ya mwisho kilifungiwa, Alex. Hakikutumika. Nini kimetokea? Ama Singida wamekipeleka tena kama sehemu ya viwanja ambavyo vinatakiwa kutumika, kwa sababu kilifungiwa mara ya mwisho, Singida wakaenda Airtel Stadium kule kwao, kama unakumbuka eh? Na uwanja wao ule sijui imekuwaje, lakini tuliona kule walifanyia majaribio na nini, tukaona uko vizuri.
Nafikiri Singida Black Stars hawapo serious sana kwenye kutumia uwanja wao wa nyumbani, ndio maana hizi taarifa za wao kufungiwa fungiwa huwa zinakuwa ni nyingi. Nakumbuka msimu uliopita walifungiwa mara mbili, na hapo katikati pia hata wakati wanafanya maandalizi yao ya msimu hawakufanyia pia Singida, walikuwepo Arusha, na wakataka kufanya tamasha la Singida Black Stars Day kulifanyia kule Arusha kwa sababu wanasema uwanja wao wa Liti unafanyia maboresho, lakini pia uwanja wao wa Airtel Stadium bado unaendelea, ujenzi unaendelea. Kwa hiyo hii vile vile wanyima nafasi ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu wakiwa wako Singida na kushindwa kufanya tamasha la Singida Black Stars Day wakiwa wako Singida, kitu ambacho pia baadaye kilipelekea hata tamasha lenyewe kuto kufanyika kabisa. Wakaja kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup huku Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa kambi yake Dar es Salaam, lakini pia hata mechi zao za kwanza za msimu hawakucheza kwenye uwanja wa nyumbani wa Singida pale, wakawa wamecheza kwenye viwanja vingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenishangaza kwa sababu tangu msimu uliopita unamalizika walikuwa wamefungiwa na walisema kwenye walianza maboresho tangu pale, lakini mpaka sasa hivi bado maboresho pia hayajafanyika kwa ukaguzi ambao umefanyika. Ina maana bado uwanja haujakidhi vigezo. Tafsiri yake ni kwamba hawapo serious na uboreshaji wa uwanja wa Liti ili timu iweze kurudi nyumbani. Kama wangekuwa wako serious, mimi naamini Singida angeweza kuboresha ule uwanja wao, kufanya marekebisho ule uwanja wao mapema, na msimu ungeanza wakiwa wanacheza mechi zao nyumbani, na kama ni kufanya tamasha wangefanya tamasha wakiwa nyumbani, na hata kama ni maandalizi ya msimu wangefanya wakiwa nyumbani. Lakini ukiangalia tangu msimu uliopita mwishoni mpaka sasa hivi watu wa Singida hawajapata ile haki yao ya msingi ya kuitazama timu yao ikiwa nyumbani kwao. Timu imekuwa iko Dar es Salaam muda mwingi na kucheza kwenye viwanja vya ugenini pasina kutumia uwanja wa nyumbani kwa sababu uwanja umefungiwa. Na cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa bado umefungiwa tena, bado hujafunguliwa. Kwa hiyo yani ni watu ambao bado hawajawa serious sana, lakini siku wakiwa serious naamini kwamba wana uwezo wa kuboresha uwanja wa Liti ukawa uwanja mzuri, kwa sababu ndio uwanja ambao unatumiwa na timu moja tu. Hakuna timu ya championship inatumia uwanja ule, hakuna timu ya wanawake inayotumia ule uwanja. Maanake ni wao peke yao Singida Black Stars ndio wanaotumia.
Labda pengine wanaupotezea kwa sababu wanao uwanja wao ambao ndio wanaukarabati sasa hivi
Sasa kwa taarifa mimi nilizonazo ni kwamba Airtel Stadium ule uwanja walishauzindua, lakini bado haujapitishwa na bodi ya ligi kwa ajili ya kutumika na TFF kwa ajili ya kutumika kwenye mechi mbalimbali. Na ndio maana pia hakuna mechi ya kimashindano ambayo wamecheza wakiwa wako pale.
akiwa pale. Anyways, mbali na CCM Liti, lakini pia tumeiona taarifa ikizungumzia pia kufungia uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya eh? Na ni uwanja ambao Young Africans walianza wao kulalamikia, lakini wengi hatukukubaliana na ukweli mpaka ambapo wataalamu wa TFF wamekwenda kujiridhisha na kuona uwanja ule hauko sawa sawa. Yes, na kuelewa kwamba kuna tukio moja lilifanyika hapa katikati, nafikiri lilijaribu pia pitch kwa kiasi kikubwa haina mwonekano ule ambao ulikuwa kwenye ile mechi ya Young Africans, lakini kwenye ile mechi ishara ilianza kuonekana bila shaka.
Yeah. Of course kwenye ile mechi tuliona tu pichi nzuri. Lakini unajua tunavyozungumza uzuri wa uwanja hatuzungumzii tu muonekano wa pichi. Ambao muonekano wa pichi wewe unavyotazama kwenye television tofauti na mtu ambaye yuko ndani ya uwanja.
Very true.
Yaani mtu ambaye yuko ndani ya uwanja anaona tofauti na wewe unavyoona kwenye television. Lakini pia pichi inaweza ikawa imependeza vizuri, lakini chini ya pichi unakuta kuna mashimo mashimo mengi. Kwa hiyo wewe ambao uko pale unafanya shughuli zako pale ndani ukiwa unakimbia unaona na nini. Ndio tuna changamoto ya viwanja vingi vya mikoani kwamba hata ile surface yake haitengenezwi vizuri mpaka pichi ionekane.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza tu pichi ikaonekana vizuri, lakini ile surface ya chini bado isionekane, isitengenezwe vizuri, kwa sababu kinachofanyika kwenye viwanja sio kuchimba tena ili kutengeneza ile surface ikae vizuri. Ila wanachokifanya ni kumwagilia maji ili pichi ifanyeje?
Nyasi ziotee vizuri.
Nyasi ziotee vizuri, alafu baadaye anazikata. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tu watu ambao ni wageni watalalamikia ule uwanja kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo malalamiko ya Sokoine kwa watu wageni na mpira wa Tanzania kama Romain Folz lazima utayasikia. Hata kina Nabi wakati wanakuja kwa mara ya kwanza, kina Sven van der Broek, wote walianza kulalamikia uwanja, lakini mwisho wa siku ndo walifanikiwa.
Tutegemea hata meneja mpya wa Simba atalalamikia uwanja.
Yeah, of course ni kitu ambacho nakitegemea wala hakiwezi kunishangaza kwa sababu ni mara ya kwanza anakuja Tanzania. Kwa hiyo lazima utakuja hapo, hivyo viwanja ukianza kuviexpress kwa mara ya kwanza, kuna namna tu utalalamika, lakini ndio uhalisia ulivyo.
Sawa.
Ukishazoea utaona kama ni mambo ya kawaida.
Hiyo ndio ambavyo ilikuwa hali ya uwanja wa kumbukumbu Sokoine kabla mchezo dhidi ya Young Africans. Unaweza ukaona mchezo jinsi ya pitch namna ambavyo ilikuwa inaonyesha ukijani ukijani upo na mazingira yake yalikuwa yanaonekana mazuri, lakini Alex amesema ni zaidi ya pitch namna ambavyo unaitazama.
Mazuri.
Ukisikia uwanja umefungiwa ni zaidi ya hapo. Hali na mazingira ya uwanja kwa ujumla wake, watu wanakwenda mbali zaidi, vyooni huko kuna nini, vyumba vya kuvalia nguo huko kuna nini, na maeneo mengine ndio tunakuja pia na kwenye pitch, au sio?
Yeah, na niongeze kitu kingine kimoja tu. Hakuna kitu kinachonikwaza mimi kama uwanja kufungiwa, especially kukiwa kuna timu ya ligi kuu inatumia huo uwanja. Hiyo swala mimi linanikwaza kwa sababu
Sasa kwa mfano Mbeya sio timu ya ligi kusema timu za alafu pia nakumbuka na takuja hapa na taarifa ya Kenny Gold pia wao wamepata backup.
timu za ligi kuu ya uwanja. Mimi nanikwaza sana kusikia uwanja umefungiwa ikiwa kuna timu za ligi kuu au timu ya ligi kuu inatumia uwanja, kwa sababu hizi timu zinakuwa na viongozi ambao tunaamini kwamba ni watu smart kwenye kusimamia mpira. Na tunavyoamini kwamba ni smart kwenye kusimamia mpira, maanake hausimamii tu timu, unasimamia pia na zile facilities ambazo timu inazitumia kwa ajili ya kukamilisha matukio ya mpira wa miguu.
Sasa.